Kawaida tu, sehemu ya kawaida sana sana sana, ila nataka tu tupige story za kawaida tu. Unaona, kuna jambo moja inawachanganya sana waimbaji, hasa changa. Wana mambo mengi sana, kwa sababu utakuta mtu kichwani mwake anamsikia mtu fulani, kwa hiyo akili yake inamwambia yeye lazima awe kama fulani. Narudia tena, hii na post sio video ya ngapi, nafanya kitu kile kile. Bwana, haiwezekani wewe ukawa kama fulani abadan. Ndio maana kila mtu ana fingerprint yake, hata sauti pia iko hivyo hivyo, utafanana, lakini kuna kitu kitatofautiana kidogo tu. Kwa hivyo sasa utakuta mtu anakuja studio and then anakuwa anajiona kama yeye fulani, lakini sasa kuna tatizo moja katika kujiona yeye ni fulani hiyo hiyo, unakuta kwamba hamna kitu. Kuna tofautisha kati ya kupenda na kuwa na kipaji. Kuwa na kipaji na kupenda ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano mimi labda nampenda sana labda Youssou N'Dour ama nampenda sana Ne-Yo, siwezi kuwa kama Ne-Yo. For example, labda wimbo wa Ne-Yo anasema hivi, "Maybe this decision was a mistake." So my friend, you'll never be Ne-Yo whatever, au msanii yote ambao unamuhisi kichwani mwako. Kwa hiyo sasa unakuta unamwambia msanii, tafadhali fanyia mazoezi kitu fulani, hapo unakuwa kama vile ugomvi, umeona? Kwa hiyo utakuwa unaenda studio unarudi unaambia, ah, bwana ananibania, oh whatever whatever, bla bla bla, mbambamba kibao. So utakuta kazi zako zinakuwa haziendi kwa sababu gani? Hautaki kusikiza ambacho unaambiwa. Unakuta msanii hawezi kupandisha sauti, ambia njoo basi kwingine ufanye mazoezi ya sauti tupandishe, ili uweze kupaza. Unakuta labda skills zake hajazijua. Kwa hiyo mtu hajajitambua yeye anavyofanya, umeona? Kwa hiyo utakuta Ne-Yo ana uwezo tofauti, ni star, afu wewe labda yes you're just normal, yani sio star, ni wa kawaida tu, hauna mazoezi. Au ndio hiyo unasema unapenda sana lakini hamna kipaji. Sio la kwamba lazima uwe na kipaji, lakini hauna ujuzi, kwa sababu kuna ujuzi wa kujifunza na ujuzi wa kuzaliwa nao. Kwa hivyo nikisema basi fanya hivyo ninavyosema, unajua namaanisha nini? Fanya mazoezi. Kwa mfano uweze kupandisha sauti, mbona nishasema vitu vitatu tu. Cha kwanza, fumbua mdomo, tamka herufi zote, whatever you say, yeah, whatever you say you, yani tengeneza, umba uso kulingana na vile ambavyo unatakiwa ufanye. Nishasema sana, nitarudi tena kuelekeza baadhi ya vitu. So sasa kama mtu anakuja studio naimba anafanya do you know, najua unanifuata kila siku, japo inasikika lakini haina quality, wewe unahisi unaanza kuedit kabla ya producer. Kwa hiyo unampa kazi producer kuipandisha juu sauti yako, na kitendo cha kupandisha au kukuzisha juu sauti yako kinasababisha kutokea distortion au sauti inakuwa chafu. Ndio maana sasa unaimbaje? Kwa sababu haina feeling. Lazima uwe makini sana. Kwa hivyo lazima ujifunze kujifunza namna ya kufanya kitu sahihi kwa wakati sahihi, au sio? Asante, endelea kusubscribe.